Right, karibu tena bana kwenye part 2 sasa ya udaku, na this is Amber Ray's response after Obinna kuweza kuanika hizi screenshot zote na kuweka the part 1 evidence ambayo anaita chai part 1, ama akisema ni evidence part 1, akionyesha Amber Ray akidance pale kwa the music video, and she looked very very genuinely doing it. Alikuwa anakaa mtu ambaye ako comfortable sana akifanya kile kitu kile. So Amber Ray ameingia pale kwenye Instagram, mtu wangu, na she has decided to write a paragraph. Paragraph ngapi? Tano, mti yangu, akiwa anamaddress Obinna, and the tone here haikai kitu friendly, mti yangu. Mambo imechemuka vibaya tena sana na nakwambia it's even serious because hata after reply ya Amber Ray 5 minutes ago Obinna asha reply. Haya, tuache kazi ianze bana, wacha nikupakulie chai. Now this is what Amber Ray has posted just a few minutes ago after Obinna kuweza kufanya hiyo video ya yoga na kuweza kusema anatetea wanaume, wanaume wakuwe na backup na receipts. Sikiza vile Amber Ray amemwambia. Dear Obinna, I want to address you. I want to address this with honesty, clarity and respect, not just for you, but for everyone watching this unfold. I wear many hats. I'm a mother, a wife, a businesswoman, a brand, a corporate face, and yes, the queen of Sherehe. I've worked hard to create a life where I can be all of these things and show up differently and professionally in every role. That did not happen overnight. It took years of discipline, focus, and staying true to who I am. Paragraph number 2, mtiangu. I've never hidden the fact that I enjoy my drink. My followers know that's part of who I am, and I've embraced it fully, but I've never let it interfere with my responsibilities. If it did, we'd all have seen endless videos of me being drunk and disorderly. But those do not exist because I know my limits, I know my work, and I respect my brand. Now, about the shoot, I was late and I sincerely apologize for that. It took longer to get there than I expected, and I kept you informed. But the narrative you are pushing that I was just somewhere drinking carelessly is unfair and false. Let's not act like the Amber you wanted in that video isn't the same Amber who holds a glass of wine and commands the room at a club. That's the brand. And that brand has opened doors, not just for me, but for others too. It's part of why my brother is now rising as one of the best DJs around. And let's be honest, this wasn't a paid job. It was a favor. Just like the many times I've shown up for your shows when you asked. I did not hesitate because I believed in supporting each other. But now, this is being twisted into something bigger and more dangerous. The moment a woman stands firm and says no, whether to a dance, an advance, or a certain energy, she's suddenly labeled different, disrespectful, or worse. That's a narrative many women know too well. We are allowed to say no. We are allowed to say no. Boundaries are not disrespect, they are self-respect. And turning this into a gender war or dragging my husband into it in the name of boy child advocacy is deeply misleading, especially coming from someone who knows I never interfered in your past relationships, even when I watch you mistreat someone close to me and later bully her publicly. Hey, kula pause hapo kidogo mti yangu. So huyu ni Amber Ray anasema this whatever Obinna has been doing hapa hivi in the last couple of hours inamshtua sana, because anasema inatoka kwa mtu ambaye yeye Amber Ray alikuwa anajua relationship za Obinna za kitambo.
And she is actually alleging that she watched Obinna mistreat someone ambaye alikuwa close kwa Amber Ray. Na baada ya kumtreat, ya kumistreat huyu mtu ambaye tuseme sasa ni beshte ya Amber Ray ambaye alikuwa maybe demu ya Obinna, Amber Ray goes on to allege that Obinna even bullied huyo ex ama huyo beshte yake Amber Ray in public. Very interesting. Let's see where this goes. Aya, wacha turudi kwa story ya Amber Ray. And I quote, "I stayed silent out of respect, but silence should never be mistaken for weakness. This isn't about man versus woman. It's about mutual respect. I advocate for equality for both women and men, but we can't let equality be used as a mask for control, guilt tripping, or public shaming when women exercise their voice. Let's be better than this. Let's be real with ourselves and our audiences with love and clarity." Amber Ray. Makosa. Wa! Mtazamaji, huyo sasa ni Amber Ray. Hiyo ndio post ameweza kuandika after Obinna ameweza kuweka hizo vitu zote pale kwenye mtandao, na ametuma hiyo text kwa post ya aliweka kwa stories, ameweka kwa page yake. Hey, actually if you guys know publicity na celebs kutokea kwa feed, kuweka kitu kama hiyo kwa feed inamaanisha ni kitu you want it to get out there because there it has more reach than kwa stories. So but Amber Ray hapa ashasema ameaccuse Obinna of mistreating one of his friends before kwa relationship yao na akambully in public. Hatujui ni nani, tungetaka kujua. Yes, of course, udaku itaki uzembe, but maybe we'll never know. So Obinna baada ya kuona hiyo post ya Amber Ray, naye Obinna ni nani, akaingia kwa comment section ya Nairobi Gossip Club and this is what he texted, and I quote, "Even with evidence kwa karatasi, who disrespected you anyway?" Akaweka emoji za kucheka, so zitacheka, but akaweka emoji za kucheka. "Last slide for me. Damn, that's a smart move. I didn't see that coming. Well in." Kaambia Amber Ray, yako kamove umepiga hapo mwisho mti yangu. Ah, ni kanoma, sikuona hako akikama. Kamove kamwisho ni kagani? Ni aka Amber Ray amesema, "I never interfered with your past relationships even after seeing you mistreat one of my close friends." Mambo vulai. Hey. Haya, mtu yangu, you have the receipts. That is what is happening now on the internet, especially mkiamka kesho muwatch video. Hiyo ndio story inakwenda kutrend sana hapa hivi kwenye mtandao, na mimi niko hapa kuhakikisha kwamba nakuchukulia chai yote ambayo ina happen popote pale na kule na kule. What do you think about this story ya Oga Obinna na Amber Ray kurushiana maneno kwenye mitandao? Unadhani kwamba Obinna maybe issue hajichukulia vizuri, ama unadhani kwamba Amber Ray vile vile anasema kulipwa na maybe alilipwa ama alijitolea pale kucheka kucheza cheza na maybe hakuwa like wewe una stand wapi mti yangu? Ingia hapo kwenye comment section, angusha na alafu comment inanibamba na kureplyia na voice note. It's only happening kwa hii channel Kenya mzima. Kuna channel ingine by the way wako na voice note, ni hapa tu kwetu. So ingia kwa comment section, reply, eka comment powerful hapo, alafu ndakutandika voice note uweze kufurahi mti wangu. Saizi ni saa 5 dakika 35 saa za Afrika ya Mashariki, saa za usiku. Tunaingia usiku wa kuamkia Jumatatu, tarehe 9 mwezi wa Juni mwaka 2025 bana. Mimi nataka kufika kikomo hapa bana. Nasema asante sana kwa kuweza kutizama Udaku Zone. Siku zote Udaku Master, naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis kama kawaida. Mbona nitafuta hamunipati. Bye bye.